Ile siku ya tatu Yesu baada ya kufufuka katika wafu, kuna muujiza aliyoufanya ambao alijitambulisha kuwa yeye ndiye Yesu kwa wanafunzi wake. Muujiza huo alioufanya unapatikana katika kitabu cha Yohana sura ya 21 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Kitabu cha Yohana sura ile ya 21 na ule mstari wa kwanza. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo, na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tulikwenda. Wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Pointi yangu iko hapo. Wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Inawezekana jana hukupata kitu, hata ulipokuwa unaomba hukuona chochote. Na wakati Yesu alipokuwa anazungumza na wewe, inawezekana hukujua kama ni Yesu. Asubuhi ya leo Yesu anasema kuna muujiza ataenda kuufanya kwenye maisha yako na utajua ya kuwa ni Yesu anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utajua huyo ni Yesu anayesema na wewe, kwa sababu wanafunzi hawakujua kama ni Yesu anazungumza nao au kama ni Yesu amesimama. Na hapo ndipo tunaona kuna muujiza Yesu aliufanya, ndipo wakamjua yeye ndiye. Maandiko yanasema hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Siku ya leo kuna wingi wa muujiza Mungu ataufanya kwako na wewe utamtukuza. Bwana asifiwe. Kwa namna yoyote ile ambayo amekusudia kujidhihirisha, atajidhihirisha kwako. Tupa jarife la maombi, tupa jarife la imani. Endelea kumwadhimisha Mungu na kumwamini Mungu. Leo kuna jambo linaenda kutendeka katika jina la Yesu. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Lifunge vazi lako siku ya leo, jifunge vazi la utakatifu katika jina la Yesu. Jitupe kwenye bahari yako ya muujiza, jitupe kwenye bahari yako ya muujiza. Usikubali muujiza ukupite, kwa sababu Yesu anaenda kujitambulisha mbele yako siku ya leo. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153.
Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Haleluya! Wakijua ya kuwa ni Bwana. Muujiza wa Bwana unajulikana. Hutamuuliza wewe ni nani, bali utashangilia tu, Bwana umenitendea. Haleluya! Siku ya leo utashangilia, Bwana umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Nikiwa kwenye maombi namalizia siku 30, nikapata ujumbe kutoka kwa Bwana, akaniambia, waambie watu wangu naenda kuwatoa jangwani. Bwana asifiwe. Lile jangwa la mateso, lile jangwa la shida mbalimbali, kama nilivyowatoa wana wa Israeli ndivyo nitakavyowatoa. Hilo ni neno ambalo nimepewa la ujasiri sana. Bwana asifiwe. Kwa sababu hujaacha kulitupa jarife, Bwana atakutoa jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umelitii neno, kwa sababu unamfuata Kristo, hujakata tamaa, basi Mungu atakuonyesha matendo makuu sana na utamjua ya kuwa yeye ni Bwana. Yesu akaenda akautoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Na ndio maana amekuonyesha ishara ya kufufuka katika jina la Yesu. Anakuuliza leo, mwanangu, una kitoweo? Bwana asifiwe. Basi Yesu anakuagiza siku ya leo, shusha nyavu, shusha nyavu, shusha nyavu, lishusheni jarife, nendeni mkashushe jarife kwenye bahari yako, ukavue samaki wako siku ya leo. Nami ninakutamkia siku ya leo ni siku ya kumwona Yesu kwenye maisha yako, ni siku ya kumwadhimisha Kristo kwenye maisha yako. Samaki ni mafanikio ya kiroho, samaki ni matunda ya rohoni. Bwana anasema shusha nyavu mwanangu, vua samaki katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ogelea katika bahari ya Roho Mtakatifu, chukua hazina ambayo Mungu amekuandalia katika siku ya leo. Kuna hazina leo, kuna hazina. Nenda chukua hazina yako. Yesu amesimama, anataka ajidhihirishe kwako. Kitabu cha Isaya ile sura ya 54 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema, ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitafanya minara yako ya akiki nyekundu, na malango yako ya almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Watoto wako watafundishwa na Bwana. Bwana asifiwe. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa. Bwana asifiwe. Ile hofu iliyokuwa imetanda kwako inaenda kuondoka katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana atakuthibitisha mbele ya watesi wako kuwa wewe ni mwana wa Mungu, nao wataanguka wote katika jina la Yesu. Bwana leo atakugeuza uwe mwale wa moto na nguzo ya moto. Watakapokuona wataona moto katika jina la Yesu.
Hawatamuona yule waliozoea kumuona katika jina la Yesu, wala hawatasubutu kukusogelea katika jina la Yesu. Kila ulimi ulioinuka kinyume na wewe utahukumu huo ulimi kuwa mkosa leo, na ukifanya hivyo, Bwana anasema huo ndio urithi wa Bwana kwako katika jina la Yesu. Mungu amekupa kuhukumu. Mungu amekupa kuhukumu ulimi wowote unaotamka mabaya juu ya maisha yako, utahukumu kuwa mkosa, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku ya Mungu kuonekana kwenye maisha yetu, na ameahidi ya kwamba ataweza kutupigania, na lengo la Mungu kutupigania ni ili kumdhihirisha Yesu mbele yetu kuwa yupo. Amen. Anataka ulishushe jarife. Bwana asifiwe. Shusha jarife la maombi, wasikukatishe tamaa. Inuka, angaza zaidi na zaidi. Omba, zidi kuomba, zidi kumwambia Yesu, leo nalishusha jarife katika jina la Yesu. Walioniona si kitu, nalishusha jarife. Walioniona siwezi kufika, nitafika baada ya kulishusha jarife. Jarife ni maombi katika jina la Yesu. Jarife ni ibada. Jarife ni kumruhusu Roho Mtakatifu achakate roho yako iunganishwe na paradiso ya Kristo. Hiyo ndio jarife yako siku ya leo. Jarife ni kupasua dhoruba kupitia maombi ambayo Bwana Yesu atasema, kupitia maombi haya nadhihirisha kwako leo katika jina la Yesu. Acha nijidhihirishe kwa watoto wako katika jina la Yesu. Acha nijidhihirishe kwa watoto wako katika jina la Yesu. Kupitia maombi ambayo umeshusha jarife, mimi nitajidhihirisha kwako, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Naye Yesu atakutoa jangwani, atakuunganisha na wakuu wote waliokuona si kitu, watapiga magoti mbele yako, watasema Mungu wako ni mkubwa, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wapo watumishi wa Mungu walishusha jarife wengi tu. Ukimwona Danieli alishusha jarife la maombi baada ya kutupwa kwenye tundu la simba, wale simba hawakumdhuru. Yesu alijidhihirisha kwa Danieli. Shadraka, Meshaki na Abednego waliposhusha jarife la maombi baada ya kutupwa kwenye tanuru la moto, ule moto haukuwaunguza. Yesu akashuka katikati ya ule moto akajidhihirisha kwamba mimi ndimi Yesu niliyewaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Esther alivyoshusha jarife la maombi siku tatu, Mordekai hakunyongwa tena, bali ikageuzwa akawa waziri mkuu, na yule adui yake ambaye Naamani akanyongwa. Bwana asifiwe. Unaposhusha jarife kuna mambo yanabadilika. Haleluya! Unaposhusha jarife na mambo yanabadilika. Hebu shusha jarife la maombi, usikate tamaa. Hata kuja morning glory hapa, usikate tamaa. Yesu yupo kazini kujidhihirisha kwa ajili ya maisha yako. Bwana asifiwe. Wala usiwahi kusingizia baridi wala kitu chochote kisiwe sanamu mbele yako cha kusababisha kuto kulishusha jarife katika jina la Yesu. Usisingizie baridi, kusiwe na visingizio vyovyote. Shusha jarife. Bwana anataka kujidhihirisha kwako katika jina la Yesu. Nyanyuka tulishushe jarife la maombi, tumshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu tayari ameonekana kwenye maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa tayari kulishusha jarife, jarife la maombi, jarife la ibada, jarife la kusifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante, asante Mfalme, asante Mungu mwenye haki, asante Mungu unayestahili utukufu na enzi yako.
Hilo jarife ambalo tumelishusha siku ya leo, asubuhi ya leo, likatufungulie baraka, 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 mafanikio kwa jina la Yesu, mafanikio ya rohoni, mafanikio ya mwilini.
Pokea utukufu Bwana Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa Baba. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako Mungu. Oh, asante Bwana. Oh, mtakatifu.
Hilo jarife kwa jina la Yesu likatupe mafanikio, likazae matunda kama wanafunzi wako waliposhusha jarife nalo likazaa matunda, wakavua samaki wengi.
I come like you, in the name of Jesus Christ. I come to take fish. The rebel Shekasai. God is the one nation. God is the nation of love. God is the right.
Leo ni siku njema ambayo jarife hilo litaenda kutupeleka kwenye hatima njema, litaenda kutupatia lile kusudi lako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, I come to tell Lord. God is the Lord Rosh. God is the washes clear. I come God is the life leaders. God is the light house.
Sante Bwana wa mabwana, sante mfalme wa amani, tunakutukuza, tunakuinua, maana ni siku njema, ni siku njema, ni siku njema, ni siku njema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
God is the river's power. I come to tell life. God is the river's light. Is the Lord worship. Is the Lord receive polish. Is the Lord Rasailia. Is the Lord Lasikariama. Baba is the river Baba
Shusha jarife, Shusha jarife, shusha jarife la maombi, shusha jarife la maombi.
Baba
Hai, jarife tunalolishusha asubuhi ya leo, hilo ni jarife la kupasua miamba, hilo ni jarife la kupasua bahari ya Shamu, hilo ni jarife la kuangusha kuta za Yeriko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wacha jarife hili likalete matokeo siku ya leo, jarife hili likalete matokeo siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme wa amani, asante Jehova Shama. Anga likawe wazi, ardhi ikatakasike, anga likatakasike. Jarife limetoka sasa na samaki wengi, nasi tunaondoka kwa furaha siku ya leo tukiamini imekuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunalitukuza jina lako, tunaliinua. Wewe ni mfalme. Sasa tumeona jarife hilo, Roho wako Mtakatifu anazidi kuwatamia kanisa. Hilo ni jarife kwa jina la Yesu. Vipawa vinazaliwa, vipawa. Oh, samaki ni vipawa ndani ya kanisa, samaki ni vipawa ndani ya kanisa. Wapo waombaji, wapo mashemasi, wapo mitume na manabii, wapo wachungaji, wapo wainjilisti, wapo walimu wanaenda kuzaliwa hapa. Jarife limeshushwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Siku ya leo tunajikabidhi mikononi mwako, na aliyekuja na sadaka mbariki katika jina la Yesu. Tukiondoka hapa, jarife hili likaendelee kufanya kazi. Yesu, uendelee kujidhihirisha na watoto wako wote walioshiriki ibada ya leo, ukawabariki kwenye kazi zao. Bwana, watakapoenda kufanya kazi zao wabarikiwe. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuwezeshe kesho tukutane tena. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwa Bwana milele la milele. Amen. Tukutane tena Morning Glory siku ya kesho. Na wewe unayetusikiliza, jirani yetu, mahali popote ulipo, naamini sauti hii inaenda mbali sana. Ninakukaribisha, karibu Morning Glory, leta wagonjwa, lakini pia njoo tuanze na Bwana. Bwana atakupigania katika jina la Yesu. Siku ya Ijumaa tuna maombi, karibu pia Ijumaa hapa tuweze kumwomba Bwana. Leta wagonjwa, njoo na wewe mwenyewe, leta na jirani yako, njoo tuweze kumwabudu Kristo. Lakini pia tu nikusisitizie, ibada hii ya Ijumaa ni ibada ya dini zote, madhehebu yote, tunawakaribisha sana. Njooni, njooni, njooni. Jumatano tuna Bible study, njooni tujifunze Biblia. Majira ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili. Mungu awabariki. Amen, amen, amen.